Hawa watu ambao tuko naenda kuwahubiria, ujue ya kwamba wako na mwenyewe. Mwenyewe wa wale watu ni Yesu Masia. Na wakati wewe unapewa responsabilité, batumishi ya Mungu gisi muko pale, munaweza kupata mamitation, tunakutuma unaenda nje kwenda kufundisha, unaenda kwa province, unaenda nchi nje ya nchi, unaenda kumipaka ya dunia. Mission tuko nayo ni kwenda kugeuza bapagani bamwaminie Yesu. Objectif kubwa kama vile tulisema, Eleazari anapewa mission parce que Eleazari alikuwa intendant le plus ancien kunyumba ya Abrahamu. Nini kilitokea? Biblia inasema hivi, neno la Mungu likamjia Abrahamu kusema, beba intendant umutume akatafute mwanamke juu ya Isaka. Isaka hataenda tena kwetu, lakini bibi njoo atatoka anamfuata. Haleluya! Ujue ya kwamba Yesu hatakuja tena hapa kwa kubeba bibi, hapana. Yesu anachunga bibi bakutane kushamba. Sikia, itakuwa ole kama wewe intendant unatumwa, mtumishi wa Mungu, batoto yangu, responsabilité Mungu alitupatia si kwenda kujifanya tukuwe célèbre, tukuwe kama vile sijue kama ba jeune premier. Hapana, bali kutuma ni kwenda kutayarisha bibi wa Isaka, na ukaenda ukampata Rebeka. Inachua namna gani ya kuencadrer Rebeka, sababu Rebeka si bibi yako, Rebeka ni bibi wa mfalme. Na kama leo batu banapoteza mwelekeo na vision, banakosana na Mungu mwenyewe wa batu bake, ni sababu ya nini? Beko banapenda bajionyeshe kama abo njo banakuwa kumwisho, manake abo njo banakuwa ba Mungu. Dans quel sens? Comment se fait-il que we balikutuma wende ukatongozee ukatayarishie Yesu babibi harusi, mais we unaenda kukanisa unatia foto, watu waanze kukuona foto yako we? No, no, hatuna besoin ya kukujua weye Eliezeri, weye haina bwana yetu. Mina regretter kuona mu makanisa muko naingia balicenciés, muko naingia batu balisoma, lakini kumbe bitu bya bimungu bya kimungu na bitu bya kusoma vinaachana. Comment est-ce que we licencié, we mtu ulisomea masomo ya Biblia, unaweza ingia kukanisa unakuta mapicha ya batu, tena unakuta mapicha ya babishope banajitia? No, hapana. Njo maana hata tukimuuliza mfalme Asuero, mfalme Asuero anasema nini? Tukimuuliza mfalme wa Asuero juu ya batu benye kuikala mupalais royal, mukuru royal, abakuwa banaikala batu mwenye haiko unique. Kwa mtu kuingia kutumika kunyumba ya mfalme ilibidi asikuwe mwanaume kawaida, akuwe towashi. Pourquoi? Parce que alijua ya kwamba vous risquerez de coucher avec la femme du roi. Et une fois unacoucher na bibi wa mfalme, uko déjà na problème, batakulapider na utakufa. Pourquoi? Batu mingi balikuwa kutafutia Yesu bibi harusi, lakini wao wanapenda sasa wakamate ule bibi aitwe sasa kwa jina yao. Attention, kama utaanza kucoucher leo na mtoto wa mkanisa, kama utaanza kucoucher leo na mtumishi mwenzako ndani ya kanisa, sikia, neema ingali. Fanya yote unafanya, usijiloke juu ya utajiri uko nao, wala juu ya connaissance unakuwa nayo, isikuloke. We uko tu ni un simple tu, uko tu un simple porte-parole, hauko hata kitu. Ni Eleazari balikutuma. Hata tukimuuliza Asuero, mfalme Asuero atasema nini? Ndani ya nyumba yangu hakuna mwanaume mwenye anaweza kutumika mpaka akuwe towashi. Mais wewe mtumishi wa Mungu, tunalinganishwa na matowashi. Tuheshimie bale batu tuko tunabaongoza, tuheshimie neno la Mungu. Usizanie kama bale batu banakuya juu bakuone wewe. Hapana. Problème kubwa tuko nayo ni ya kumtafutia Kristo babibi harusi. Sikia, leo uko na balomba makuta bakulipe we kusudi wao baombee, bakulipe we kusudi wao bahubiri. Oh, Biblia inasema wakati Abrahamu alimtuma Eliezer, alimupatia bitu makado ya kumupatia Rebeka kwa bure, bila kulipa, bila shurti yoyote. Kordo, bishope, representant, wapi tuliko sasa? Babibi benye tuko tunabatafuta Bakristo banakuwa babibi yako we. Nani mwenye kulaania kama vile mtu mwenye kugusa kwa mwanamke mwenye kuja juu ya kumsikia sauti ya Yesu? Sikia, kazi tuko nayo, kazi Eliezeri alifanya juu ya Rebeka ni kumchapa Isaka katika moyo wa Rebeka. Angalisho na bimasanamu muko naweka kukanisa. Biblia inasema tukamuuliza akida. Akida wakati alisikia Yesu anakuya, akazani akajua kama anataka kumuona Yesu. Oh, mimi sina beso ya kumuona, lakini ninapenda nimuone Yesu kwa neno lake. Akida anasema nini? Sihitaji uingie mnyumba yangu, lakini sema neno moja tu, mtu wangu atapona. Sikia, batu, les gens aujourd'hui ont besoin de la parole de Dieu. Les gens n'ont pas besoin de te voir. Potea, acha mwenyewe wa bibi yake aonekane. Kama leo makanisa watu wanapondekana sana, ni sababu ya nini? Wanapenda waonekane. Oh, sisi ni ba porte parole tu. Mwenyewe bale batu tuko na bahubiri, mwenyewe bale batu banaingia kukanisa yako, aina we mwenyewe ni Yesu Masia. Sikia, acha kulomba batu makuta kusudi ubaombee. Bon, niko na kukomprendre peut-être pouvoir force uko nayo au kuipata kwa Mungu. Mais mtoto wa puissance de Dieu, nguvu tuko nayo tulipata ni kwa Bwana, na alitupatia tuikabule kwa bure. Tutafanya miujiza kwa bure pasipo kulomba mtu mali. Tutafungua wagonjwa wafungwa kwa bure pasipo kuwalomba mali. Tutaombea watu wapone kwa bure pasipo kutumia bougie wala udi wala parfum, pamoja na onction tu tuko nayo. Sikia, hamu ya comprendre batoto yangu. Bon Samaritain anaenda kulokota mtu mwenye alipigwa, anamubeba, anaenda naye kwa hopitale, anamwacha kwa hopitale, anamwambia daktari, sikia daktari, kitu chochote ambacho kitahitajika kwa kumtunza huyu mgonjwa ukifanya, lakini ujue hivi, mimi nitakilipa. Haleluya, tuna malipo kwa Mungu mwenyewe bale batu. Sikia, ule alikuya ni magonjwa, mwingine alikuya kuamini, sijue ni kwa neno, sijue ni kwa karama yako ya uimbaji, sijue ni kwa unabii, lakini ujue ya kwamba alitumwa na bon Samaritain à la personne du Seigneur Jésus-Christ. Ni Yesu mwenye alimutuma, na alipomuweka wewe muongoze, ni kusema umulinde. Baada ya hii kazi tuko tunafanya, kuko malipo mbinguni. Acha kutumainia malipo, watu watakulipa, haitakutosha. Batakulipa na utabakia kuwa muhitaji tu. Lakini Seigneur Jésus Christ, Bwana wetu wa kazi, atakapokuja anamwambia nani mganga, mimi ni Msamaria mwema, lakini sasa ufanye gharama yote iwezekanako, funga kwa bure, ombea mtu kwa bure, fanya miujiza kwa bure, hapana maexigence. Leta marashi, leta udi, leta parfum, kalete bulongo bwa chini ya miguu, kalete diai di woko nalomba batu mayai, uko sous-informé. Aujue kama Mungu iko na makwale na makanga umumbuka yenye kutaga ndege moya anataga zaidi ya mayai 200. Ni Mungu gani mwenye anaweza kusaidia sababu ulileta yai? Mungu gani ule? Sikia, kuna hasara niko na kusikilia, sababu Biblia inasema hivi, kama ulishaonja karama ya Mungu, ulishasikia neno la Mungu na unafanya zambi, wewe mtumishi mwenzangu, ogopa zambi. Biblia inasema hakuna masamaha na bakakusamee hautarudishiwa tena jinsi ulikuwa. Sikia, iko hasara sana kama tunaiogopa zambi, sababu tunajua andiko. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kuonyesha batu kile uko, onyesha batu kile Yesu iko. Mwenye kutenda ni Yesu. Ikikuwa kama ni wewe, tutadutesa sana do yako. Haleluya.
Kote mtaenda batoto yangu, tuko tunabatuma fasi yote kudunia. Angalisho unako kwenda, ujue kama mission sikunitayarishia mimi babibi harusi na wala mimi na gisi nitakufaka. Atakasubutwaka kubeba foto yangu anaiweka kukanisa, mbingu ihusike na yeye. Mimi si Kristo na sitakuwaka Kristo na sitakuwaka Mungu. Hapana kuperdre vision. Njo maana nguvu ya madhabahu leo inaharibika. Mtumishi iko anachanga Mungu na miungu. Mtumishi iko anafanya masiansi occulte yake, anaingia kuma franc-maçonnerie sababu akuwe na prophétie na madon satanique na matunda yake. Utamwona hata kosa masekeli, akakosa kuwa mwizi, hatakosa kuwa msharati, akakosa kuwa msharati, hatakosa kuwa mzinifu, akakosa kuwa mzinifu, hatakosa kuwa mwizi. Atakuwa tu na masekele ya shetani. Sikia, kama Roho Mtakatifu, kama Mungu akakupatia kitu, ujue kama atakupatia na zawadi. Zawadi atakayokupatia ni matunda kenda ya Roho Mtakatifu. Na kama shetani njo mwenye alikupatia, lazima atakupatia zawadi yake. Sikia, haina maana oh, fulani anakuwa na bulozi, fulani si bure. Hapana, problème tuangalie kunefu fruit ya esprit, neuf fruit iko au haiko. Sikia, makazi tulipewa haina makazi ya kuweza kwenda na kamata vitu kama vile kwenda na changa. Sikia, sikia, mtoto wa Mungu, hata Daudi anataka kufa, banamwekea binti asema apate fukutu, sababu Daudi alikuwa na sufuri na baridi. Daudi analala juu ya binti mwenye angali na maziwa ya kupendeza, sura ya kupendeza, banamuweka. Lakini Biblia inasema Daudi hakumuyua Abisagi. Haleluya, haleluya! Daudi hakumuyua Abisagi. Hapana kugusa kwa bibi wa mfalme. Daudi alikuwa anajua kama huyo ananipa kifukutu, lakini sina haki kumgusa, ni bibi wa benyewe. Sikia, anaingia kukanisa, unakula sadaka yake na unampenda, unalaaniwa. Anakuya mkanisa, unapita mbele, unamhubiria na kisha unamuabala, unalaaniwa. Mlaanifu. Biblia inasema hata ukitubu haitawezekana tena kukiweka katika kiwango kile ambacho ulikuwa. Na sababu ya hiyo, batoto bangu, kote utatumwa, ujue ya kwamba ogopa, ogopa.